Hello, habari zenu wapenzi wa jukuu zangu, karibuni sana katika darasa la leo. Karibuni sana hapa Grandma Empire Secret. Kuna siri nyingi sana hapa nitawapa. Kama ambavyo huwa nazungumza kila siku ama kila wakati, mimi sio mchoyo. Chochote kile ambacho nimejaliwa kujua nikaona kwamba mimi binafsi kimenisaidia, lakini na watu wa karibu yangu pia kimewasaidia, basi nawaletea hata nyinyi mezani muweze kukitumia. Wanasema siku zote ukiweza kusaidia watu wengine, basi hata wewe ukipitia changamoto, ulimwengu utakuletea msaada kwa haraka sana. Lakini kama unaweza kusaidia wenzako, unakaa na vitu umevishikilia kooni, kamwe hautosaidika, hata uzazi wako hautosaidika milele na milele. Mbele yenu mnaona kuna mchaichai, na huu mchaichai inawezekana kabisa hapo ulipo umeupanda katika nyumba yako, ama jirani yako kapanda, ama wakati mwingine huwa unasikia tu kuhusu mchaichai na wala hufuatilii chochote kile kuhusu mchaichai. Sasa leo nakwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kutumia mchaichai kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna masuala ya afya nitagusia kidogo, lakini hasa hasa nitaelekeza kwenye ulimwengu wa kiroho jinsi gani utaweza kutumia mchaichai. Nazungumzia mchaichai jamani, mchaichai ambao tumeuzoea kila siku. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea hapa, tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia sisi kutatua changamoto zetu. Kama wewe imani yako hairuhusu ama familia yako hairuhusu kabisa kutumia vitu kama hivi vya asili, tafadhali scroll na nenda kasikilize video zingine ama nenda katafute peji zingine. Hapa tuko katika kusaidiana tu, lakini sio katika kutiana hofu ama kuleteana matatizo. Kwa hiyo kama unahisi una hofu ndani yako, sio sehemu salama, hauwezi kusaidika. Chochote utakachokifanya ukiwa na hofu, hauwezi kusaidika. Lakini kama utakuwa umependezwa, unatamani kuwa mwanafamilia wa Grandma Empire Secret, basi angalia chini ya hii video hapo, utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza. Kengele itakuja pia, bonyeza. Karibu sana, nakukaribisha sana, umeshakuwa mwanafamilia. Nikiweka tu darasa utakuwa unapata vipindi vyangu kwa wakati kabisa. Sasa tuanze jinsi gani unaweza kutumia huu mchaichai kwenye ulimwengu wa kiroho ili uweze kukusaidia sana wewe kutatua changamoto zako ambazo ulihangaika nazo kwa muda mrefu sana. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa kuhusiana na mchaichai. Mchaichai unasaidia sana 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 kufungua nyota yako. Yaani kama nyota yako ilifungwa kwa muda mrefu, basi mchaichai huu utakusaidia wewe kufungua nyota yako iwe sawa kabisa. Yaani kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye kucha za miguu. Kwa kufanya hili, pendelea kutumia haya maji ya mchaichai unayoyaona, unayachemsha, unayatumia asubuhi. Tumia asubuhi kabla haujala kitu chochote kile. Kabla hujala kitu chochote, hakikisha unakunywa haya maji ya mchaichai, yawe ya uvuguvugu, yawe yamepoa, ni sawa. Lakini kwa asubuhi nitakushauri tumia uvuguvugu. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kabisa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na haya matatizo, msongo wa mawazo, kukata tamaa, wakati mwingine kujihisi hofu, kujihisi mashaka, kujihisi kukata tamaa, yani tuseme vurumechi, yani huna utulivu, wakati mwingine kila wakati ni mawazo mabaya tu yanapita kwenye akili yako. Vyote hivyo huwa vinatokana na nyota yako kutokukaa sawa. Sasa kama utatumia hivyo vitu vyote vitaondoka kwenye maisha yako. Utajihisi furaha, utajihisi upendo, utajihisi amani, yani sijui nieleze vipi. Kwa hiyo anza kufanya hivyo, tumia asubuhi kila unapoamka. Na hii kwa wale wanaofanya meditation, basi pendelea kutumia pindi unapoanza kufanya meditation. Ni kiboko ya kufungua chakra. Kwa wale ambao wanatamani sana chakra ya jicho la tatu iweze kufanya kazi vizuri sana na kwa haraka, kwa wale wanaofanya meditation, basi hii ni kiboko, utapata matokeo kwa haraka sana. Wakati mwingine mtu anakuambia mimi nashindwa kufanya meditation, mimi nashindwa kufanya tafakari kwa sababu unapata sana msongo wa mawazo. Sasa hii itakwenda wewe kukusaidia. Kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia kwenye huu mchaichai kwa wewe ambaye unakuwa na tatizo unapokwenda ofisini. Yaani ukifika ofisini kuna namna fulani tu unajisikia boring, yaani unajisikia vibaya, unaona mazingira yanakukera, wakati mwingine unajisikia unatamani kuacha kazi, ama unaona yani watu ofisini wote yani kama vile wanakuzonga. Basi ni rahisi sana. Tafuta kichupa chako simple, yani tafuta kichupa kidogo sana, kichupa kidogo sana. Vile vichupa ambavyo huwa watu wanapenda kuvibeba kama anasafiri ama anakwenda sehemu yoyote tu ajisikii kunywa labda chai kwa sababu wanapaki. Yani wanapaki chama. Kwa wale ambao wanafanya diet kama kupunguza mwili kufanya nini, huwa wanapaki zile chai zao. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, weka mle hiyo chai yako. Ukishaweka hiyo chai yako, beba na kikombe chako simple. Siku hizi kuna viseti simple sana vya chai. Kwa hiyo unaweza ukabeba hivyo ukafika ofisini. Sasa fanya hiki kitu.
Hiki kitu kitakwenda kukusaidia sana. Hiyo chai yako unapoimimina kwenye kikombe, fanya kama unaipoza, lakini unapokuwa unapoza ule mvuke unatoka, nuia ndani ya nafsi yako vile unavyotaka. Ule mvuke unavyopita mle ofisini, nuia wewe vile unavyotaka. Mchaichai una tabia ya kutuliza zorba, unaleta upendo. Kwa hiyo kila mtu ambaye atapata hiyo harufu ndani mle, kama alikuwa na kijicho, kama alikuwa na zorba, kuna namna fulani alikuwa anakuangalia jicho bana, anafanya nini, kuna amani itakuwa inapatikana hapo. Na kuanzia siku hiyo utaanza kujiona unafanya kazi vizuri kuliko siku zingine. Usiweke sukari tafadhali, unaharibu. Usiweke sukari. Kwa hiyo kunywa yenyewe taratibu na usinywe kwa haraka. Yani ile unakunywa tu, umechukua unakunywa. Kuna watu hata maji hawajui kunywa. Yani akishashika maji anakunywa kama vurugu, ama akishashika kama ndio hivyo umemweleza kunywa huo mchaichai basi anakunywa kama vurugu. Hapana, kunywa taratibu. Yani unavyokunywa angalia kabisa, yani ifatishe inavyoingia, yani ifatishe taratibu. Kuna namna fulani utaanza kuona uponyaji unatokea katika maisha yako. Ina nguvu kubwa sana. Lakini kama nyumbani kuna vurumechi, yani mazingira ambayo unaishi kuna vurumechi, hakuna utulivu, kama umeyapanda nyumbani kwako, hakikisha unayachuma vizuri. Ukishayachuma vizuri, hakikisha unakuwa unayapasha nyumbani. Yani unapasha nyumbani, ile harufu inakuwa inasambaa nyumba nzima wakati wa jioni, lakini hata asubuhi pia unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia unaweza ukachanganya na chumvi ya mawe ukadekia nyumbani kwako. Kwa wale wanaosema kwamba sijui biashara haziendi vizuri, sijui mimi nimehangaika kule, nimeenda huku haziendi vizuri, haya maji ya mchaichai changanya na chumvi, dekia sehemu yako ya biashara, tafuta ubani zuhula, andika hapo. Chukua peni yako, andika ubani zuhura, andika ubani mashtaka, andika ubani maka, changanya kwa pamoja, choma sehemu ya biashara yako kabla hujaanza kufanya kazi yako. Kwa deki, changanya ubani, chota kidogo, choma kwenye biashara yako. Zungumza vile ambavyo wewe unataka kwenye biashara yako iwe. Sema neno kwenye biashara yako, zungumza kwenye biashara yako. Tunasema hivi, usipoizungumzia biashara yako, sisi tutaizungumzia vibaya. Kwa hiyo kama uweze kuzungumza maneno mazuri kwenye biashara yako, sisi tutaizungumzia vibaya. Muda mzuri wa biashara ni kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Ni muda mzuri sana huu ni muda mzuri sana wa kuweza kubariki biashara yako, lakini kuvuta, tunatumia lile jua, yani lile jua la asubuhi kabisa lile. Ndio maana hata duka ambalo limeangalia upande ambao jua linachomoza huwa lina nguvu sana kuliko lile duka ambalo halitazamani na jua. Kwa hiyo kama umepata hiyo bahati, ile jua linavyowaka linakuja baadaye linaondoka, linaleta baraka alafu linatoweka kwa ile mida, kivuli kinabaki. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana inaingia. Kwa hiyo kama utadeki, utafukiza, basi italeta nguvu sana sehemu yako ya biashara. Utanishukuru, utauza sana biashara yako mpaka utashangaa. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, ndoa yako haieleweki, yani ni vurugu patashika. Safisha nyumba yako, toa kila kitu ambacho, yani toa kila kitu ambacho unakiona hakitumiki katika nyumba yako. Tafadhali kusanya kila kitu ambacho hakitumiki katika nyumba yako, vilivyoharibika. Kusanya hivyo vitu, ukishavikusanya hivyo vitu, nenda kachome moto. Nazungumzia makopo, ndala, vitu vimeharibika, vioo, sijui nini, nyumba shagarabagara haieleweki. Kwa hiyo kusanya hivyo vitu vyote, nenda kavichome nje, ama nenda kavitupe huko nje. Una nguo ambazo zimekaa zishaharibika muda mrefu, kusanya vyote katupe. Dekia haya maji ya mchaichai ndani, dekia chini ya uvungu wa kitanda, futia kitanda chako vizuri, weka kwenye moto, pata ule mvuke kwenye hicho chumba chako, zungusha nyumba yako, ndani ya nyumba yako nzima. Tafuta huo ubani nilioutaja hapo nyuma, weka katika kitenzo chako ama kichungu chochote ambacho utaweka makaa ya moto, choma, nuia, sema maneno, semea maneno familia yako. Narudia tena, usiposemea maneno mazuri familia yako, tutasema sisi maneno mabaya kuhusiana na familia yako. Kwa hiyo jifunze kuzungumza maneno mazuri katika familia yako ili ibarikiwe. Acha kutamka maneno mabaya kwenye familia yako, acha kutamkia watoto wako maneno mabaya, acha kutamkia sijui mume wako ama mke wako maneno mabaya, kwa sababu ndo chanzo cha kutengeneza mzizi wa vita kwa watu wengine. Kama wewe utawasemea maneno mabaya, basi itakuwa tayari umeshatengeneza malango ya watu wengine kuharibu familia. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hivyo. Hello, naongea na wanaume. Wanaume ambao mambo hayaendi, basi huyu ndiye mwamba wenu. Kwa wale wanaume ambao wanaona kwamba wameshahangaika, wamesha struggle, kila kitu wanachokifanya hakiendi, wana matatizo, wana mifungamano ya nafsi.
Ndani. Wakati mwingine unakuta mwanaume katika pitapita yake, tamatama zake, atatembea na huyu mwanamke, atamdanganya, atafanya, ana mafungamano, ana malaana ya mapenzi. Kwa hiyo yale malaana jinsi ya kutoa ni hii, lakini si hivyo tu, hata kama kufanya hivyo, lakini ndani yako unajiona kama una vifungo, una laana, una nuksi, sijui una mabaraa, hii inakusaidia. Changanya na maji vizuri, ikishachemka kama hivi unavyoiona, weka kwenye beseni. Ukishaweka kwenye beseni, chukua chumvi yako madonge 7, tupia humo, nuia unavyotaka. Ukishanuia unavyotaka, jioshe kuanzia kwenye mabega kushuka chini, kisha malizia kichwani. Wakati tu unaenda kulala, fanya tu mara moja, hata usipate shida. Wakati tu unaenda kulala, fanya hivyo. Ukishamaliza kufanya hivyo, chukua ule ubani nilioutaja nyuma, ushike ule ubani, jinenee maneno mazuri, sema kabisa, Mwenyezi Mungu naomba unibariki, bariki kizazi changu, bariki biashara yangu, bariki familia yangu, nibariki. Zungumza vile ambavyo unataka, zungumza vile ambavyo unataka. Usipojisemea maneno mazuri, tutakusemea maneno mabaya, yani maneno ambayo yatakuumiza wewe na familia yako yote. Kwa hiyo jifunze kujisemea maneno mazuri, hilo nasisitiza. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema wanaume wengi ni waoga, atakwambia mimi sasa kwenda kuoga nje siwezi, sijui ni kama una bafu safi ogea bafuni, inaruhusiwa kabisa. Kama mazingira yako yanakubana, unachofunika choo chako vizuri, oga, kaa pembeni oga, ama ogea hata sebuleni, weka beseni kubwa, ogea sebuleni hivyo, nenda kayamwage hayo maji nje. Ukishindwa fukiza, jipige nyungu tunasema. Yani fukiza maji yakiwa moto, tupia chumvi mle, nuia unachotaka, jipige nyungu ukitoka kuoga kawaida. Hakikisha unaifanya umetoka kuoga kawaida. Yani umeoga kawaida zako, ukishaoga kawaida zako, weka hapo ule mvuke unapotoka, jifunike shuka, ule moshi uingie. Sio kwa wanaume tu, hata wanawake, moshi uingie. Hii ni baraa. Mwanamke, ndoa yako imechafuka, yani imechafuka mpaka imefika hapa. Unasema sasa mimi siwezi, bora tu niachike. Sijui, hii ni kiboko. Tumia kama nilivyoeleza. Sijui kuna mtu sijui anakusumbua sumbua mpenzi, sijui nitakuoa kesho, kesho kutwa. Hii ni kiboko, msichukulie kawaida. Hii ni kiboko. Tumia na ule, ukishamaliza kaa hapo mwenyewe, tulia. Washa hata mishumaa yako hapo miwili mieupe, washa ubani wako, kaa tulia, fanya dua zako wewe, sema unachokitaka wewe, utaona maajabu. Sasa nimezungumza mambo mengi sana, lakini ngoja nimalizie haya mengine machache kidogo. Kwa wale ambao wanasafiri, beba hiki, beba hata unaweza ukakata hata hiki, unakata hiki cha chini tu, unakwenda kwenye safari yako, unakwenda kuomba kazi, kata hiki, nuia unachotaka, weka mkono wako upande wa kushoto kwenye mfuko, kwenye nini, nenda kaombe kazi. Hata kama ukiwa umejiosha, yani umeshajiosha, umemaliza, umeiogea, ni sawa, fanya hivyo. Ehe. Kitu kingine ambacho unaweza ukatumia hivi pia unaweza ukaweka kwenye mto wako kama una utama ndoto haeleweki. Hiki unaweza ukakata kipande kidogo ukaweka kwenye mto wako, inaleta baraka, inaleta heri. Haya, tuende kwenye afya kidogo. Kwenye upande wa afya kidogo, nitazungumzia mambo mawili tu, changamoto mbili tu. Nitazungumzia kwenye upande wa UTI, lakini nitazungumzia kwenye upande wa wale wenye mawe tumbo, tunasema vijiwe, ni vijiwe tumbo. Sasa hii kuhusiana na vijiwe tumbo nitaweka video nyingine chini. Kwa hiyo kama umeangalia hii, hakikisha video inayofuata unaiangalia. Nitaeleza kuhusiana upande wa UTI, lakini pia na mawe tumbo. Kama utakuwa umependa hili darasa, hakikisha unaweka like, lakini hakikisha una comment chochote. Lakini pia kama ilishakusaidia unaweza ukacomment hapo chochote, ili watu, maana watu wengine wanapenda kufanya mpaka waone mashuhuda au shuhuda ndio wanafanya kwa kujisikia vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama umeona kuna kitu nimekizungumza unahisi utakipokea kwenye maisha yako, basi unaweza ukacomment hapo, napokea hivi, napokea biashara, napokea mume, napokea afya njema, napokea hivi. Unaweza ukaandika hapo chini ya comment, lakini pia ukashare na watu wengine. Tuonane wakati mwingine na kwa elimu.